Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Wassalatu wassalamu ala nabiyil amin Sayyidina Muhammad Abul Qasim. Salawatu rabbi wassalamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na utukufu wake. Ni mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kandauma. Ndugu zangu, leo niwaambie swali dogo sana, na mimi na wewe kila mmoja akajiulize swali hili. Je, sisi tunaofunga mjini, mfano tunafunga Dar es Salaam katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na je yule ambaye anayefunga kijijini, funga yetu hapa ikoje? Funga yetu iko sawa sawa? Kwa nini nataka kuuliza swali hili? Nataka kuuliza kwa sababu mfungaji yoyote anayefunga mjini Dar es Salaam au yoyote anayefunga katika miji ile mikubwa mikubwa ile, akitazama mazingira, akitazama zile hali ambazo anakutana nazo, hususan mabarabarani, hususan kwenye madaladala, hususan sehemu yote ya mchanganyiko wa watu, ndugu zanguni, kwa mazingira ambayo ya kufunga kama kufunga ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Al-Qur'ani Karim. Kwa maana gani ametuambia? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yani ile funga yetu sisi watu wa mjini na funga ya watu wa vijijini itakuwa sawa? Barabarani leo inawezekana ndugu yangu unapita, ukiwa unapita mwenyewe huna hili wala lile, lakini anapita mdada ambaye amevaa nguo, ile nguo inaonyesha mpaka mwili wake wa ndani vile alivyo, na we ni mfungaji wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, upo mjini. Lakini nikuulize dada kama huyu mwenye kuvaa nguo hii, je, kule kijijini ndani ndani wanakuwepo watu kama hawa? Inawezekana sisi wa mjini huku tunafunga kikweli kweli, tena tunafunga kiucha Mungu wa hali ya juu sana. Mitihani tunayokutana nao mabarabarani, kwenye madaladala, kwenye mwendokasi, kwenye masoko huko, kwenye sehemu mbalimbali za ishtighali zetu, ndugu zanguni, ni hatari kupita maelezo. Na wakati mwingine hata katika maofisi yetu inawezekana sekretari wako anayekuja na wewe ndio bosi, sekretari amepiga kimini mpaka hapa shekhe, piga kimini na sekretari mashallah. Sasa unajiuliza, ewe mfungaji uliyefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na hali hizi unazokutana nazo, funga yako ipoje? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ya ayyuhalladhina amanu, wale ambao wenye kuwa na imani. Leo hii alhamdulillah, kila mfungaji ni mtu mwenye imani, kwa sababu ndugu yangu, funga maana yake ni al-imsak, ni kujizuilia. Tunajizuilia na matamanio. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu miongoni katika kanuni za kisheria wanatuambia al-insanu asirul hawa, mwanadamu ni mtekwa wa matamanio. Matamanio yote utaweza kuyazuia kupitia kufunga kwako, kwa sababu neno funga maana yake ni imsak, ni kujizuilia. Na Allah anatueleza tena ndani ya Al-Qur'an Al-Karim katika surati Ali Imran, Allah anasema zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisa. Yani Allah anasema zuyina linnas, wamepambiwa watu hubbu shahawat, mapenzi ya matamanio, minan nisa, miongoni mwao ni wanawake. Yani mwanamke leo ni kiumbe hatari katika viumbe hatari kubwa sana ambaye anaweza akaiharibu funga yako. Lakini kwa kuwa umefunga na kwa kuwa una imani, ndio maana mwisho wa siku ikikitokea kitu kama hicho unatakiwa useme astaghfirullah. Na wengi katika wengi, hata katika vile vijiwe vyetu vya kahawa, leo akipita mdada amevaa suruali, watu kwa kuwa wamefunga usema astaghfirullah, astaghfirullah. Lakini wakati mwingine ambao watu hawajafunga katika miezi mingine, watu ndo macho yanazidi kuwatoka na wengine husema mashallah. Hii ni tofauti kubwa kati ya wafungaji wanaofunga mijini na wafungaji wanaofunga kijijini. Kule kijijini, ndugu zanguni, hawezi kuona mambo kama haya. Kijijini watu wametulia, watu wanastahimala ya hali ya juu, funga yao wametulia nao. Kwa maana funga yao ya kule kijijini ni funga ambayo haina matashtiti mengi, haina fujo za kidunia. Ila tunaofunga mjini tunakutana na tabu nyingi sana za kidunia, kwa sababu tuna mchanganyiko wa watu mbalimbali, tuna mchanganyiko wa dini mbalimbali, kila mtu anaishi kwa matakwa yake. Lakini kikubwa cha kuzingatia, ewe mfungaji wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, unafunga ukiwa na imani.
Kama unafunga ukiwa na imani, nikwambie maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ikiwa utaona ubaya au ukaona kitu chochote ambacho kinaweza kukuhatarishia funga yako, basi sema inni saimun, sema hakika yangu mimi nimefunga, hakika mimi nimejizuilia. Hata ukimuona mdada au umemuona mwanamke amepita nguo yake mbaya, amevaa nguo ni mtihani na wewe umefunga, sema katika moyo wako, nasema inni saimun, sema kwamba wewe umefunga, wewe umejizuilia. Haya ndo maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyokuwa nzuri. Huu ni weledi bila shaka kutoka kwangu mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kandauma. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.